Maisha yangu na ya mwanangu yamekuwa ni maisha ya shida sana. Kila kukicha ni afadhali ya jana. Tazama hata mume wangu pia niliyokuwa nadhani atanikingia kifua pindi mawifi wanaponiandama, naye pia amekaa kimya, na wakati mwingine anadiriki kabisa kunidhihaki mbele ya dada zake. Najiuliza maswali kwamba nimekukosea wapi Mungu wangu. Niliomba na kufunga kusudi unipatie mtoto mara baada ya kuandamwa sana na ndugu wa mume wangu kwamba mimi ni tasa. Hatimaye umenipatia mtoto, lakini bado watu hao hao wanaendelea kuniandama kwamba nimewazalia mtoto kipofu. Wamediriki kusahau kabisa kwamba kazi yako haina makosa. Nifanye kitu gani Mungu wangu? Alikuwa anajiuliza Pendo, mwanamke ambaye alijikuta akiwa anaishi maisha ya manyanyaso mara baada ya kujifungua mtoto mwenye ulemavu wa macho, yaani kipofu. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii itakujia hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kazi yako ni mara baada tu ya kumaliza kuisikiliza sehemu hii ya kwanza, una share katika group zako za WhatsApp ili marafiki nao waje wasikilize simulizi hii nzuri sana kutoka hapa. Mimi naitwa Felix. Jambo hilo lilipelekea Pendo kukosa amani na furaha kabisa. Mawifi zake walimwandama kila kukicha huku akiwa anazidi kumshinikiza kaka yao aweze kuachana naye. Mambo hayo yalikuwa yanamuumiza sana Pendo, na ndio maana siku hiyo jioni alipokuwa amekaa chini ya mwembe akiwa anamwogesha mtoto wake, alikuwa anajiuliza maswali hayo ambayo yalidiriki kumtoa machozi, na mwishoni alikuwa anamuomba tu Mungu amkuze mwanae huyo ambaye alikuwa ni kipofu. Lakini wakati Pendo alipokuwa akiwaza hayo yote, ghafla alifika mume wake aliyekuwa ametoka shambani. Mume huyo ambaye alikuwa anaitwa Maduhu alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani bila hata kumsalimia mke wake, ingawa alikuwa amemuona. Pendo alishangaa sana, na huku alikuwa anaukodolea macho mlango wa nyumba ile. Mwishoni aliishia kusikitika tu huku machozi yakilengalenga kwenye mboni za macho yake. Muda mfupi baadaye Maduhu alitoka ndani kwa hasira kweli kweli. Alikuwa amekasirika sana huku akiwa anasema, Pendo, mbona hujanipikia chakula? Unaona huyo mlemavu wako ni bora kuliko hata mimi mmeo, si ndio? Nakuuliza we malaya, mbona unijibu? Alikuwa anauliza vile Maduhu kwa sauti ya jazba kweli kweli, huku akiwa anamsogelea Pendo na kisha kumpiga makofi. Pendo alilia sana kwa uchungu. Akamnyanyua mwanaye kutoka kwenye beseni lenye maji na kisha alizipiga hatua kuingia ndani kusudi akalilia kule ndani. Lakini kabla hajafika ndani, Maduhu alimuita tena Pendo. Pendo kwa unyonge akaitika wito wa mumewe. Sijakwambia uingie ndani. Nataka kujua ni kwa nini haujapika chakula. Alikuwa anauliza vile Maduhu kwa hasira kweli kweli. Pendo hakujibu, ingawa jibu alikuwa nalo. Pendo alikuwa anaumizwa sana na maneno hayo ya mzazi mwenzake. Alikuwa anajiuliza maswali, ni kwa nini mumewe alikuwa anafikia hatua hiyo ya kukufuru? Ni kwa nini sasa singeweza hata kumuuliza kistaarabu kuhusu kupika chakula? Mwisho wa yote aliishia tu kudondosha machozi, na huko moyoni mwake alikuwa anaamini kwamba yote hayo ni kwa sababu amemzalia mtoto mlemavu ambaye alikuwa ni kipofu. Wakati Pendo yupo katika hali hiyo ya simanzi, upande wa pili mumewe alikuwa anaonekana akiwa anazipiga hatua kuelekea dukani kwa Mduo. Lilikuwa ni duka kubwa kuliko maduka yote pale kijijini, lakini kabla hajafika kule ambako alikuwa anaelekea, njiani alikutana na dada yake aliyokuwa anaitwa Susan. Susan alishtuka sana kumwona kaka yake akiwa katika hali ya kughadhabiwa na jambo fulani hivi, kwa hivyo ikabidi amuulize kaka yake, kulikoni kaka, mbona unaonekana hauko sawa sawa? Umegombana na mkeo ama? Dada yangu wewe acha tu. Ni kweli kabisa nimeamini ile misemo ya wahenga isemayo kwamba bora ukose kunyoa kuliko ukose kuoa. Alizungumza vile Maduhu. Susan aliposikia maneno hayo ya kaka yake alicheka kidogo na kisha alihoji kwa mshangao wa hali ya juu sana.
Una maana gani kaka kuzungumza hivyo? Madu alimtazama dada yake usoni huku akiwa anaonekana kutafakari jibu la kumpatia dada yake huyo, na punde alijibu, ninamaanisha kwamba kama kuoa basi kaka yako nimekosea. Yaani mimi nakwenda shamba kufanya kazi kutwa nzima hadi jioni, narudi nyumbani nimechoka na kutaja nipikia chakula. Kwa nategemea nile mawe ama makubwa sasa haya. Na huko nakwenda wapi sasa kaka? Nakwenda kununua mabumunda kusudi nipoze njaa kali ambayo niko nayo. Da. Pole sana kaka yangu, lakini nadhani haya ndiyo malipo yako wewe mwenyewe. Kumbuka kwamba ulichaguliwa mwanamke wa kuoa lakini ulimkataa kaka. Tazama sasa mwanamke ambaye ulimchagua mwenyewe na kumng'ang'ania kumwoa ndio huyo sasa. Ndio malipo yake hayo. Ni kweli kabisa dada. Najutia maamuzi yangu kabisa ya kukataa mke ambaye nilichaguliwa. Lakini nitajua kipi cha kufanya. Pendo hawezi kunisumbua mimi kabisa. Ikiwezekana hata unamchukua na yeye unaenda naye shamba. Anabaki anafanya kitu gani sasa? Au ndio hiyo anamlea mtoto? Dada yangu wewe. Mtoto mwenyewe yule ni kipofu dada, mimi atanisaidia kitu gani? Nadhani wazo lako ni zuri sana. Acha nikalifanyie kazi na majibu yake sasa mtayaona. Alihitimisha vile Maduhu na kisha kaagana na dada yake Suzani. Yeye alikuwa anakwenda dukani, ikiwa dada yake Suzani alikuwa anaelekea nyumbani ili akaseme jambo na wifi yake. Alipofika alikuta Pendo yuko ndani akiwa anambembeleza mtoto kusudi alale. Aliposikia kwa mbali Pendo akiwa anaimba nyimbo za kumbembeleza mtoto wake, Susan alitikisa kichwa ishara ya kukataa jambo fulani hivi na kisha akapaza sauti kumuita. Pendo, kama uko ndani naomba njoo haraka sana hapa nje. Mwana idhaa mkubwa wewe. Sauti ile ya Susan ilimshtua sana Pendo. Aliamka na kisha akasimama kando ya kitanda kwa mashaka na kujisemea mwenyewe, kuna kitu gani tena huko? Au ndo mume wangu ameenda kumwambia dada yake kwamba nimemnyima chakula? Mara baada ya kujiuliza maswali hayo alishusha pumzi ndefu. Wakati huo Pendo alikuwa anajiongea nje kutokea kule ndani alikokuwepo. Pendo, ni kwa nini unamnyanyasa kaka yangu mimi? Jana anatoka shambani hakuti chakula. Au ndio ulivyofunzwa nyumbani kwenu nyinyi? Alizungumza vile Susan mara baada ya Pendo kutii wito wake kutoka nje. Tambua kwamba wewe haukuwa chaguo kabisa la familia yetu, na katika ukoo wetu hajawahi kabisa kutokea kipofu. Ndio kwanza tunamuona kwako wewe, na tayari ndio umetuletea uchuro kwenye kizazi chetu sisi. Jana huyo mtoto bora afe tu kuliko kuendelea kuishi naye, hatakuwa na msaada yoyote ule. Kipofu wewe atakusaidia kazi gani? Aliongeza kuzungumza vile Susan. Maneno hayo yalimchoma sana Pendo, akajikuta akiwa analia pale pale mbele ya wifi yake, lakini mwishoni aliyafuta machozi hayo na kuweza kusema ukweli ili kuondoa utata wa kudhania kwamba alikuwa amemnyima mumewe chakula. Wifi yangu, naomba usinihukumu moja kwa moja ukadhani ya kwamba nimemnyima kaka yako chakula. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana kaka yako, lakini haya mengine ya mimi kumzalia mtoto kipofu ni mipango ya Mungu tu. Tafadhali naomba niacheni mtoto wangu. Na Pendo aliishia pale kuzungumza kwa sababu alikuwa anafuta machozi aliyokuwa yanaendelea kumtoka kwa uchungu sana machoni mwake. Punde si punde Pendo aliendelea kuzungumza. Yaani tangu jana humu ndani hatuna unga. Hata usiku wa kuamkia leo pia tumelala njaa. Leo asubuhi nilimwambia mume wangu swala hilo kwamba humu ndani tumeishiwa chakula ili anipatie pesa nikasage mahindi mashineni. Lakini licha kwamba nilimwambia hivyo hakunijibu. Msaidi tu aliondoka zake kwenda shambani, na mimi humu ndani sina pesa yoyote. Ningefanya nini sasa wifi? Ama nikaibe pesa kusudi nikasage unga nije nimpikie mume wangu chakula? Mbona bado ananitafutia sababu ya kunihukumu mimi pamoja na mtoto wangu? Pendo alikuwa anazungumzia vile huku akiwa analia. Najua mnanishikia sana wifi, lakini tambueni kwamba mimi pia ni binadamu. Ipo siku nitakufa na mioyo yenu itakuwa na furaha sasa. Mara baada ya kuzungumza vile, Pendo akarudi ndani kuendelea kumbembeleza mtoto wake kusudi apate usingizi na alale.
Hayo ndiyo maisha ambayo Pendo alikuwa anayaishi pamoja na ndugu wa mume wake Maduhu, akiwemo hata mume mwenyewe. Yalikuwa ni maisha manyanyaso sana, kwa sababu Pendo hakuwa ni chaguo la familia yake na Maduhu. Na kibaya zaidi, alipoonekana miezi inasonga bila kupata mtoto, ndugu wa mume hasa mawifi zake walikuwa na msimanga. Lakini Pendo hakukata tamaa kabisa, alikuwa anazidi kumwomba Mungu ampatie mtoto bila kukoma. Hatimaye sasa Pendo alibahatika kupata mimba na kisha akajifungua mtoto ambaye naye mtoto alizaliwa na ulemavu wa macho, yani kipofu. Hapo sasa matatizo yalizidi kuandama maradufu katika familia ile, na ndio maana kuanzia hapo Pendo alijikuta akiwa mkiwa. Kila kukicha kwake ilikuwa ni afadhali ya jana, hadi ikafikia hatua alikuwa anatamani kabisa atakufa kuliko kuendelea na manyanyaso yale katika familia ile. Lakini ajabu ni kwamba siku hiyo alishtuka mara baada ya wifi yake kumwambia kwamba bora mtoto wake afe, kwa sababu hatakuwa na msaada wowote kwa kaka yake na familia yao yote pia, wakiamini kwamba mtoto yule kipofu akikua na hatakuwa na manufaa yoyote katika familia. Maneno hayo yalimkosesha amani kabisa Pendo. Siku moja aliamua kufunga safari kwenda kumtembelea mama yake mzazi kijiji cha pili. Alipofika alimweleza matatizo yote ambayo yalikuwa yanamkumba kule katika familia ya mume ambaye alikuwa ameolewa naye. Lakini mama yake alimpatia moyo binti yake, na alikuwa anamsisitiza kwamba kwa mila pamoja na tamaduni zao ni mwiko kabisa kumkimbia mwanaume wa ndoa mpaka akupe taraka mwenyewe. Ushauri wa mama yake na Pendo ulizidi kumnyong'onyesha sana. Akawa anajiuliza maswali, ni lini atakikimbia kikombe kile cha manyanyaso? Jibu alikuwa anakosa kabisa. Na hapo ndipo aliposimama na kisha kumnyanyua mtoto wake, akapitisha kiganja cha mkono wake mbele yake. Mtoto akawa pepesi macho kabisa, kuashiria kwamba haoni kitu kilichopo mbele yake. Alikuwa anasikitika sana Pendo. Kwa sauti iliyojaa huzuni akamwambia mama yake, nakushukuru sana mama kwa nasaha zako ambazo umenipatia leo, lakini leo na kesho nikifa, nitakuomba sana unilelee mwanangu mama. Naomba mtunze vizuri mjukuu wako, kwa sababu naye pia anayo haki ya kuishi kama binadamu wengine, japo yeye haioni kabisa dunia, lakini naamini kwamba Mungu ana makusudio yake. Kwaheri mama yangu, nakupenda sana. Alizungumza vile Pendo kwa sauti iliyojaa simanzi ndani yake, na kisha kaondoka kurejea nyumbani kwake, huku nyuma akiwa anamwacha mama yake mzazi akiwa na sintofahamu kuhusu maneno makali ambayo alikuwa amezungumza mwanae. Alipofika nyumbani kwake, Pendo alizama moja kwa moja mpaka ndani, na huko alimlaza mwanae kitandani, kisha akaenda porini kutafuta kuni. Wakati akiwa anarejea na kuni nyumbani, akiwa njiani alikutana na mama mkwe wake. Pendo alimsalimia mama huyo, lakini katu hakuitikiwa kabisa salamu yake. Zaidi tu aliishia kufyonya huku akiwa anazungumza. Unamwamkia nani kenge mkubwa wewe? Yaani ule mlaghai mwanangu mpaka akakoa bila kuwa na ridhaa yetu sisi. Una nini wewe mwanamke wewe? Yaani mpaka ule mfanye mwanangu asisikilize kabisa matakwa yangu mimi. Sasa nakwambia hivi, mimi ni mama yake mzazi na Maduhu. Nataka uachane na mwanangu. Tofauti na hivyo utakuja kujutia katika maisha yako yote. Alizungumza vile mama mkwe wake na Pendo, na tena alikuwa anazungumza kwa jaziba ya hali ya juu sana. Pendo aliumizwa sana na maneno hayo ya mama mkwe wake. Ukweli alidondosha kabisa hadi machozi wakati ule. Alikuwa anatafakari jibu la kumpatia mama huyo, lakini asipate kabisa. Lakini kabla hajamjibu, ghafla wifi yake Suzana alifika pale walipokuwa na akaanza kuzungumza kwa nyodo na dharau kubwa sana. We mja wala na haujambo, ni mzima pamoja na kipofu wako. Pendo kujibu salamu ile ya wifi yake. Zaidi tu alikuwa anaendelea kudondosha machozi huku akiwa analia katika moyo wake kwa uchungu kweli kweli. Wakati Pendo akiwa analia, Suzana alikuwa anamtazama tu mama yake na kisha akamwambia, mama, unajua kwamba huyo mkwe wako siku hizi kaota mapembe? Hauwezi kuamini kabisa. Yaani kaka anakwenda shambani, analima siku nzima asubuhi mpaka jioni, lakini akirudi nyumbani hakuti chakula. Ina maana huyo mwanamke ndo ameoa ama ameolewa? Alizungumza vile Suzana akiwa anamwambia vile mama yake. Mama Suzana naye alipoyasikia maneno hayo alijifanya akiwa anashtuka sana, na kwa maki kubwa alizungumza, Yaani sasa hivi kabla hujafika nilikuwa namwambia kwamba yeye sio chaguo letu sisi kama familia, nikiamini kabisa kwamba mwanangu kakosea kuoa. Yaani siku zote mabinti wanaotoka katika kijiji kile cha Mazinge hawajui kabisa kuishi na waume zao. Sasa ndo haya sasa yanaanza kututokea na sisi, alizungumza vile Mama Susan akiwa anamwambia mwanae. Ile hali muda ule Pendo alikuwa ameinamisha tu uso wake chini huku akiwa analia, na mzigo wake wa kuni ulikuwa pembeni yake tu. Mara baada ya kuzungumza yale, mama huyo alimgeukia Pendo na kisha akamwambia, Mwali, sasa umefika muda wa kuondoka katika familia hii, alizungumza vile ule mama. Hapo sasa Pendo aliinua uso wake ambao kimuonekano tayari ulikuwa umechakaa kwa machozi, na kwa huzuni kubwa katika moyo wake Pendo aliinua mdomo wake na kisha kuzungumza, nitakwenda wapi mimi? Na ni vipi kuhusu damu yenu ambayo niko nayo? Mko tayari nikatabike na damu yenu hali ya kuwa baba yake yuko hai? Pendo alipozungumza vile, mama mkwe wake alimkunjia uso halafu akamsonya na kisha akajibu, utajua mwenyewe, kwani hauna kwenu wewe? Na ni nani aliyekwambia kwamba katika ukoo wetu aliwahi kuzaliwa kipofu? Ondoka zako sasa hivi, usitulete uchuru hapa, alijibiwa namna hiyo Pendo. Yalikuwa ni maneno ambayo yalizidi kuchoma sana moyo wake, hadi akajikuta sasa akiwa analia kwa sauti kama mtoto mdogo. Ile hali muda ule pia mama yake mkwe pamoja na wifi waliondoka zao huku akiwa wanagongeana mikono, vicheko navyo vya husuda vikizidi kuwatawala wawili wale. Pendo alikuwa analia sana, na aliamua kukaa chini kusudi atulize kidogo munkali ambayo alikuwa nayo katika moyo wake. Lakini alipokuwa amekaa chini, mara ghafla alihisi maziwa kujaa katika matiti yake. Kwa hivyo alikuwa anaamini kwamba mwanaye ameamka na atakuwa analia kwa njia ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo haraka sana Pendo alijitwika mzigo wake wa kuni. Safari ya kurudi nyumbani ikaanza tena, na huku akilini mwake alikuwa na mawazo mengi sana juu ya maisha yake na mwanaye ambaye ni mlemavu. Mwanaye alikuwa anaitwa Cinderella. Kwa hivyo Pendo akazipiga hatua za haraka haraka ili kusudi amwahi Cinderella wake. Wakati ule katika mawazo yake aliyokuwa akiyawaza, alikuwa anaona kwamba ni bora amwachishe ziwa Cinderella kwa sababu umri wa kuacha kunyonya tayari ulikuwa umewadia. Kwa hivyo aliona ni bora tu amzoeshe ugali mapema kusudi hata siku ikitokea Pendo hayuko duniani, basi asimsumbue sana bibi yake. Wazo hilo Pendo alikubaliana nalo, na huku alikuwa anazidi kutembea kwa kasi kumwahi mwanaye, kwa sababu kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndipo pia maziwa yake yalivyokuwa yanazidi kujaa, ambapo Pendo alijiaminisha kwamba itakuwa mwanaye anahisi njaa sana. Kwa hivyo alikuwa hana budi kukazana na mwendo kumwahi mwanaye. Lakini kabla Pendo hajafika nyumbani, mume alikuwa ameshafika akiwa ametoka shambani, ambapo alikuta sauti ya mtoto ndani akilia kwa sauti ya juu sana. Maduhu mara baada ya kusikia sauti ile, aliegesha jembe lake kando ya mlango wa nyumba yake na kisha akataka kuingia ndani, lakini alisita. Aliamua kupaza sauti kwanza kumuita mkewe Pendo. Pendo, Pendo. Maduhu alikuwa anaita vile, lakini hakuitikiwa kabisa. Kwa hivyo akajua kwamba huenda Pendo atakuwa ametoka mbali na nyumbani. Hapo sasa Maduhu ndo akaona ile ni nafasi pekee ya kumwangamiza yule mtoto Cinderella ambaye pia ilikuwa ni damu yake kabisa. Lakini yoyote ilikuwa ni kwa sababu mtoto huyo alikuwa ni kipofu. Plani hiyo ilikuwa haijamjia tu kwa muda ule, bali ilikuwa ni kwa kipindi kirefu sana alikuwa anafikiria wazo hilo. Zaidi alikuwa anangojea tu usiku apate nafasi ndipo aweze kutimiza azima yake. Sasa siku hiyo nafasi ilikuwa imepatikana. Maduhu hakutaka kabisa kuipoteza, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba endapo mtoto huyo akiondolewa duniani, basi ataishi vyema sana na mkewe ili wawajenge na Mungu awapatie mtoto mwingine asiyekuwa na kasoro, akidhani kwamba huenda hata wazazi wake watampenda pindi Pendo atakapojifungua mtoto aliyekamilika, kwa maana chanzo cha yoyote ilikuwa ni kujifungua mtoto ambaye alikuwa ni kipofu kabisa. Naam, Maduhu alipiga moyo konde na kisha alichukua panga lake akazama ndani kutimiza azima yake kwa damu yake ambayo Mungu alimtunuku ijapokuwa alikuwa ni kipofu. Alifanya vile akiwa anategemea kwamba pindi atakapomuua kipofu Cinderella, basi atakwenda kumtupa mbali kusudi afute kabisa ushahidi. Maduhu alisimama kando ya kitanda alishuka amelalia Cinderella, akamtazama mara mbili mbili na kisha alinyanyua panga lake huku akiwa anahesabia namba kwa moyo moyo ili kusudi akifika tatu ashushe panga kwenye mwili wa mtoto yule kipofu. 1, 2, 3. Kabla hata hajaitaja tatu vizuri ambayo ingemfanya sasa auwe, ghafla akasikia sauti ikiwa inasema, hapana, naomba usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo tafadhali. Naomba basi uniue hata mimi kuliko kiumbe hicho cha Mungu ambacho hakina makosa yoyote kabisa. Niue mimi basi mume wangu, naomba niachie hai Cinderella wangu. Alizungumza pale Pendo huku machozi yakimtoka machoni kwa uchungu kweli kweli. Je, Pendo atafua dafu kupambana na ndugu upande wa mume ambao wanamjia juu kisa alikuwa amewazalia mtoto kipofu? Na je, Pendo ataweza kumlinda Cinderella wake kusudi asidhurike? Ili kujua haya yote, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Simulizi yetu inaitwa Mrembo Kipofu. Utaipata hapa hapa. Mara baada ya kumaliza, usiache kushare ili marafiki wengi waje wasikilize kisa hiki kizuri cha kusisimua na cha kujifunza cha Mrembo Kipofu.